Tumtafute katibu wa mbunge wa manispaa ya Bukoba, Pasaka Kilaka Bakari, tuzungumze naye, labda tuambie chanzo au sababu ya iliyofanya mashindano haya kuahirishwa.
Eh.
Sawa, nakushukuru kwanza kwa kutenga muda wako na kututafuta ili kupata ufafanuzi kwa nini Jimbo Cup haikuanza tarehe 1 mwezi wa 6.
Ndio.
Sasa inawezekana wengine hawajasikia au hawajapata taarifa. Sasa kupitia kwenu naomba mtawahabarisha na wengine.
Ndio.
Jimbo Cup kama ilivyotangazwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu kwamba itafanyika tarehe 1 mwezi wa 6. Sasa kutokana na maombi ya walio wengi, kata nyingi zimeomba kwamba tusogeze muda, bado maandalizi yanaendelea. Baada ya kusikia maombi yao yakamfikia Mheshimiwa Mbunge Advocate Steven Byabato, akachukua kwa umuhimu wake na akayasikiliza, akachuja, na nia yake ni kushirikisha watu wote washiriki kadiri watakavyoweza.
Ndio.
Kwa akawa ameahirisha kwa sababu hiyo mojawapo, akawa ameahirisha mpaka tarehe 6 mwezi wa 7 itafunguliwa rasmi ligi ya Jimbo Cup. Na sababu nyingine kama unavyofahamu sasa hivi bunge linaendelea. Kwa hiyo aliona sio vyema kupanda ndege akaja akazindua afa akaondoka. Kuna mambo kadha wa kadha itakiwa yaanze hata kabla ya siku 3, 2, 4 kuelekea ufunguzi wa Jimbo Cup. Kwa hiyo pia kipindi hicho bunge itakuwa limeisha na yeye atapata fursa ya kushiriki na kushirikisha viongozi walio wengi ili kwa pamoja tujumuike kwa pamoja kwenye Jimbo Cup, kwa sababu nia ni kuunganishana kwa pamoja na kushirikishana kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo moja ya sababu ni hizo, lakini maandalizi kwa ofisi ya mbunge yalikuwa yamekamilika, yako vizuri. Kikubwa niendelee kuwaomba wadau waendelee au walioandaa timu waendelee kufanya mazoezi, lakini vile wadau wengine waendelee kushiriki na kushirikiana na waheshimiwa madiwani kuandaa timu kwenye kata.
Ndio.
Watoe sapoti kadri watakavyoweza ili mashindano yetu yawe mazuri na yenye maana, yenye kutuletea furaha. Ndani mwake kuna ushindani, ndani mwake kuna ufunguzi wa fursa, ndani mwake kuna kuibua vipaji. Kwa hiyo kweli ndio huo, na naomba wafikie watu wote.
Labda hao waliotuma maombi kwamba iahirishwe isogeze mbele kwa ajili ya kujiandaa, kipi sababu ambayo imepelekea watuma hayo maombi? Labda kuna sehemu wamekwama.
Uhalisia ni kwamba wao kama wao waliona muda uliokuwa umetangazwa kwa ajili ya maandalizi ulikuwa mdogo. Sasa inawezekana kuna vitu ambavyo walikuwa hawajakamilisha kulingana na wao mahitaji yao, walitaka wao kwa namna gani au hawajiandae vipi kwa mashindano. Mimi siamini kwenye kukwama, ila naamini kwenye kutokufikia malengo waliokuwa wameyataka kwa muda uliokuwa umepangwa. Kwa hiyo wakaomba isogeze kidogo ili wajipange zaidi, na ni kata baadhi, sio zote. Sasa kama unavyojua lengo la ligi sio kuacha kata moja isiwe na timu, hapana. Lengo ni kata zote tujumuike. Sasa tunaamini kwa muda huu uliongezwa, tunaamini watu watajipanga vizuri na tutafanikiwa kwa pamoja, ili tufungue kwa pamoja, tusimwache mtu hata mmoja pembeni. Na nia ni wote tushiriki. Sasa atakayebaki maanake atakuwa ameamua mwenyewe, sio sisi, kwa sababu muda umeongezwa na muda unatosha na maandalizi yapo.
Ndio.
Na kama unavyokumbuka, Mheshimiwa mbunge alitoa facility kiasi kwa ajili ya kusapoti maandalizi ya huko kwenye kata. Siku yenyewe alitoa mipira, akatoa na fedha taslimu ili waendelee kutafuta namna nyingine ya kuendelea kujiandaa ili tunapoelekea kwenye ufunguzi timu ziwe na uwezo mkubwa wa kushindana na mashindano yao ya ushindani kweli kweli.
Na mmefuatilia kujua kwamba fedha hiyo mliotoa inatumika kwa lengo mliokusudia?
Sisi tunaamini fedha itatumika kwa lengo lililokusudiwa. Mheshimiwa mbunge anaamini lengo ni alitoa fedha kwa ajili ya maandalizi ya timu.
Ndio.
Na of course ukiangalia ile fedha ni ya kuonyesha motisha, mwanga, nia ya kufanya ligi, kwamba ana nia ya dhati kufanya mashindano ya Jimbo Cup. Kwa hiyo akatoa kama kianzio, inaweza isitoshe kuitumia moja kwa moja kwamba ukamaliza, hapana. Na ndio maana nimeomba wadau wengine waendelee kusapoti, waendelee kushirikiana na waheshimiwa madiwani, waendelee kushirikiana na timu zilizoko kwenye kata na hata jimboni huku karibuni, tunakaribisha pia tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kusaidiana mashindano yawe mazuri na yawe shirikishi na jumuishi.
Ndio. Mm. Sawa.
Kwa hiyo mimi naamini inaenda kutumika na asilimia kubwa. Mimi nilipita baadhi kwenye kata kwenye maandalizi, asilimia kubwa imetumika kwa sababu mipira ndo inachezwa, mipira mitano alitoa na 200,000, kwa hiyo inachezwa na maji wakuta wengine wanajinunulia, wananunua kupitia ile pesa. Kwa hiyo maandalizi naamini yanaendelea vizuri. Kuna kata ambazo zilikuwa tayari kabisa.
Mm. Kwa hiyo mpaka sasa kata ni ngapi ambazo tayari zimeshajithibitisha kwamba zitashiriki mashindano hayo?
Mpaka sasa ni kata zote zimethibitisha zitashiriki. Sasa zilizokuwa kwa muda uliokuwepo zilizokuwa zimejipanga vizuri zipo, lakini sio zote, na ndo sababu ya kusogeza muda kutokana na maombi ya kata nyingine ambazo zilikuwa hazijajiandaa.
Mm. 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 Sawa. Na mashindano haya yatafanyika katika viwanja vingapi?
Sasa siku ya uzinduzi kuna mambo mengine ni surprise.
Ndio.
Kuna mambo mengine, kila kitu kina hatua yake.
Mm.
Sasa hivi ni mwanzo wa taarifa kwamba Jimbo Cup itafanyika, na mwanzo mzuri ulikuwa ni tarehe 13 kwamba itafanyika na vifaa baadhi mheshimiwa akatoa na akasisitiza kwamba Jimbo Cup itafanyika. Kwa hiyo kuna mambo mengine yatasemwa siku ya uzinduzi wenyewe, lakini ninachofahamu kikubwa ni kwamba mashindano yatafanyika kwenye viwanja vilivyoko manispaa ya Bukoba.
Mm. Mm. Ndio. Na kwa maana ikiwemo surprise ya kuzungumzia zawadi ya washindi watakaopatikana.
Hiyo ndio kubwa. Yes, vyote vitazungumziwa siku ya uzinduzi, vyote vitazungumziwa.
Mm.
Na kwenye zawadi, kwenye motisha, kwenye nini, ninawakaribisha wengine pia wanaweza kushiriki kwa namna watakayoweza, kwa sababu kutokana mshindi, mfungaji bora, mchezaji bora, refa bora akatoa kitu fulani, mtu akaiwa kumuongezea.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana tumesema pia mashindano haya ni sehemu ya kuchangiza uchumi, kwa sababu kuna uza karanga watauza, ndio kuna watakaouza vitu vya kutembeza watauza, sio watauza humu mjini, mtu atashinda pale mpaka saa ngapi, anapita anakula, anakunywa chochote, wauza soda watauza.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ya kuchangiza, kwa hiyo kuchangiza uchumi pia na kuibua kipaji, fursa.
Kabisa.
Kwa hiyo ninaamini watu wapo wengi ambao wanaweza wakatoa motisha pia kwa wachezaji wetu watakaokuwa wameshiriki kutoka kata zetu.
Sawa. Una lolote la kuambia wana Kagera ambao tayari walikuwa shakata tamaa huenda mashindano haya hayapo tena?
Ninawahakikishia, mimi ninaitwa Mhandisi Pasaka Kiraka Bakari, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Advocate Steven Rujoka Byabato.
Mm. Mm. Ndio.
Niwahakikishie na niwaombe waendelee kufanya mazoezi. Jimbo Cup ipo na itachezwa, waendelee kujifua, wajifue ili mashindano yawe ya maana, yawe mazuri, yawe ya shamra shamra, yavutie watu wengi kushiriki, kuona, kucheza, lakini vile vile kusikiliza. Kwa hiyo wasikate tamaa kabisa, mashindano yapo, wala wasikatishwe tamaa.
Mm.
Na hii taarifa ni rasmi, imetoka kabisa ofisi ya mbunge, sio ya mtaani.
Mm. Mm.
Ni taarifa halali, na changamoto yote ya taarifa anaweza akaniona au akapata namna nyingine hata ya kuwasiliana na mheshimiwa mbunge, atapata majibu sahihi kuliko mengine mengine hayo.
Ndio.
Nakushukuru sana, nawashukuru sana watu wa BFM, Mungu awabariki na tuendelee kushirikiana. Lakini vile nawashukuru wadau wote wa michezo na wananchi wote wa Bukoba mjini kwa ushirikiano wanaoendelea kuutoa kwa mheshimiwa mbunge.
Mm.
Hata kitendo cha kuhoji, kufuatilia, kuuliza ni sehemu ya ushirikiano kwa kiongozi wao Mheshimiwa Advocate Steven Rujoka Byabato.
Mm.
Tunawashukuru sana na tuendelee hivyo hivyo kushirikiana kwenye mambo kadha wa kadha ya kimaendeleo, ya kimichezo, ya kijamii, yote tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu nia ni moja, ili tufikie Bukoba tuitakayo tulio wengi, tukiongozwa na Mheshimiwa Byabato.
Mm. Haya, huyu ni Pasaka Kilaka Bakari. Uzuri zaidi amefafanua kwa undani zaidi bila wasiwasi kabisa.
Mjumbe.
Bila shaka wasikilizaji wamepata kile ambacho walikuwa nakihitaji kwamba Jimbo Cup ipo na imeahirishwa tu kwa mambo ya hapa na pale. Amezungumzia sababu ya kuahirishwa kwake, lakini itarejea mwezi wa 7, umesogezwa mbele ya tarehe 6 mwezi wa 7, mashindano hayo yatakuwa yanaanza rasmi.
Yaani muda umesogezwa mbele.
Leo si tarehe 3. Lakini haya mashindano ukija kuangalia ilitakiwa yaanze tarehe 1 mwezi wa 6.
Moja mwezi huu.
Kwa hiyo kwenda mpaka tarehe 7 ina maana ni mwezi mmoja na siku kadhaa ambazo zimesogezwa mbele kwa kuheshimu baadhi ya wale ambao wameomba kwamba bwana sisi tunaomba angalau tarehe zisogezwe kidogo ili tuendelee kujipanga. Kuna baadhi ya kata kule tayari wanaendelea kupasha misuli kwa ajili ya Jimbo Cup.
Kujipanga.
Kwa hiyo watu wamejipanga na kizuri zaidi ni kwamba alitoa mipira, ametoa fedha 200,000 kwa kila kata kuhakikisha kwamba wanajipanga vizuri. Sasa tunasubiri siku yenyewe ambayo itakuwa ni siku ya ufunguzi ambayo anasema licha kwamba watu wataburudika kupitia mpira, lakini pia itakuwa ni fursa. Sababu nyingine ukiachana na wale walioomba, amezungumzia sababu ya mbunge kutokuwepo sasa hivi, yupo kwenye vikao vya bunge. Kwa hiyo anaona kuja alafu akaondoka ndani ya muda mfupi inaonekana kama haileti picha nzuri. Kwa hiyo anatafuta muda mzuri zaidi ambao watakuwepo ili uzinduzi uwe ufane, uwe wa kihistoria. Kwa sababu wengi nimejaribu kuzungumza nao hapa manispaa, wanasema wana Jimbo Cup tunaikumbuka ilikuwa zamani. Muda kidogo umepita hapa hatujapata mashindano ya jimbo. Kwa hiyo yamerudi na yanatakiwa yarudi kwa ukubwa ule ambao lakini pia hata watu ambao wataenda kushiriki, ina maana vipaji vionekane kweli kwamba hapa kila kata ambayo itakuwa inashiriki imejifua na mashindano yawe na ushindani.
Zaidi ya.